Arigiding.
Kai, daktari, shida ni nini?
Sasa alikuwa amekataa. Sasa hiyo ni adabu. Juu mtu hiyo ni adabu, ni kichapo.
Amepewa adabu.
Si nimejaribu kumuongelesha polepole asikii maneno. Simama hapo.
Unaona vile nilifanyia bwanako, sijui ni bwanako, sijui mtoto wako, ndio naweza fanya sasa.
Ni kijana yangu. Na
Na hiyo nyumba na gari lazima nitarudisha, tuone utanifanya nini. Acha niachane na wewe.
sawa.
Mimi hakuna mali nakupea.
Mpe tu mali.
Sikupe, hakuna kitu nampea mimi.
Mpe tu mama, si vitu unataka mali.
Nimesema hakuna kitu ninampea.
Sasa ndio maana tuko hapa.
Nataka tu mali ya kijana yangu.
Mimi sikupei.
Hiyo ndio kitu imetuleta hapa, ndio maana uko hapa.
Nimesema sipeani.
Sasa nitarudi bila hiyo shamba na pesa.
Ulikuwa nazo kwanza?
Sikuwa nazo, ni mali ya kijana yangu.
Ulikuwa nazo?
Hiyo ni mali ya kijana yangu
Mimi
Sema si ni vitu
nafuatilia.
hautaniletea.
za kijana wake.
Mimi hautaniletea.
Sitakuletea. Hiyo ni mali, hakuna kitu naweza fanya, lakini mi naamini Mungu.
Utafanya?
Nasikia vitu zangu za kijana yangu utanipea roho safi.
Mimi hakuna kitu nakupea. Hakuna kitu nakupea. Hakuna kitu nakupea. Mark my words.
Unajua huyu ni mama wa kijana wako mwenye amekuwa.
So,
Inafaa umpe heshima. Unaangalia vile inafaa unamuongelesha. Huyu ndiye amekuzalia kijana ambaye ulikuwa naye yeye, mwenye umekula mali zake.
hakuna kitu nampea. Na hakuna kitu nampea.
Vitu nayo utampea tu juu.
Simpei.
Hizo ndio imefanya amekuja.
Nimesema simpei.
Mimi kama niko hapa lazima utampea. Kama niko hapa lazima utampea.
Hehe.
Nakwambia utatoa my dear.
Mimi sitoi. Hakuna kitu natoa.
Utatoa roho safi.
Sitoi.
Mama, usijali atakupea.
Sitoi.
Juu hata tukisema vita unaweza muumiza. Juu nimeona huyu ukimfinya tu kidogo unaweza muumiza na sitaki kumfinye.
Hata sina haja. Juu sitaki kufungwa bure.
Kitu inafanya tuko hapa. Kitu inafanya tuko hapa ni kuongea na kuelewana.
Mimi hakuna kitu napeana.
Na kama kuongea imeshindikana,
Hakuna kitu napeana.
tutatumia tu nguvu za Mungu ndio atashuka hapa afanye mambo.
Na hivyo tu ndio itawezekana.
Yes, tutafanya tu nguvu za Mungu zishuke hapa zifanye mambo.
Juu anasema apeani.
Nimesema sipeani.
Umpee.
Na sipeani. By the way, sipeani.
Mama, si umpee mama mali zake.
Nimesema sipeani.
Unajua nakuongelesha pole pole. Na mama pia bado anakuongelesha pole pole ndio umpee vitu.
Nimesema sipeani. Ni nini hamuelewi hapo?
Wachana na yeye.
Peana vitu tu.
Wachana na yeye kama hataki kupeana. Juu sasa tunamlazimisha.
Utamwacha na mali?
Atazileta mwenyewe.
Mali naye atakupea.
Atazileta.
Mali naye atakupea. Sasa hivi. Leo unarudi na pesa.
Kama nyumba imepatikana na gari, shamba na pesa itakosa kupatikana?
Sasa leo unarudi na pesa na shamba.
Hiyo ndio nataka.
Hii ndio imefanya uko hapa.
Hiyo ndio imefanya nimekuja hapa.
Sasa hiyo yenye imemleta iko hapa utampea. Sawa? Utampea tu mahali sahihi. Sawa?
Unaona vile nilifanyia bwanako, sijui ni bwanako, sijui mtoto wako, ndio naweza fanya sasa.
Ni kijana yangu. Na
Na hiyo nyumba na gari lazima nitarudisha, tuone utanifanya nini. Acha niachane na wewe.
sawa.
Simama hapo. Hebu geuka hivi. Kuja, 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 kuja. Mama, unaona nimemleta?
Shida ni nini? Ulikuwa unatoroka nini sasa?
Alijifanya ako na mbio. We, nataka huyu mama umpe vitu.
Sipeani. Nimesema sipeani.
Arigiding.
Kai, daktari, shida ni nini?
Sasa alikuwa amekataa. Sasa hiyo ni adabu. Juu mtu hiyo ni adabu, ni kichapo.
Amepewa adabu.
Si nimejaribu kumuongelesha polepole asikii maneno. Ama umestuka? Ama unaona tunamfanyia kitu mbaya?
Hapana.
Si tumembembeleza vizuri atupee mahali amekataa. Wacha usitoroke, simama, songa huku. Mbona unatoroka? Ama umeona kitu yenye inakustua?
Yeah.
Sasa tunataka vitu. Hawezi kufa. Kitu tunataka ni adabu yenye apate, yenye akisimama hapo atatupea kitu.
Nasi tumpepete basi.
Ha?
Tumpepete.
Mbona? Mbona unataka tumpepete?
Si anakaa ni kama amefaint.
Hiyo ni kichapo. Sasa tena unamuonea huruma. Unamuonea huruma? Yes, vitu tunataka mali. We.
Fanyia nini?
Unatupea vitu ama tupei? Eh?
Napeana.
Unapeana na upeani?
Napeana. Napeana. Oh, jamani.
Tunataka upeane vitu.
Nakupea. Nakupea.
Na nimeona kumbe uko hadi na pesa. Hizo pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa naenda sherehe.
Ulikuwa
Naenda sherehe.
unaenda nazo sherehe.
Yeah. Narudisha.
Unarudisha kila kitu yote.
Narudisha. Narudisha.
Simama. Simama, simama, simama.
Oi, jamani.
Kuja, kuja. Kaa chini. Nataka ukae chini utupe pesa ambayo uko nayo hapo. Hebu toa hizo pesa zenye uko nazo hapo.
Ndio hizi. Ndio hizi.
Ni pesa ngapi?
Tetemeka.
Ndio hizi zote.
Ni pesa ngapi?
Ni 48,000.
Mama. Hizi ni pesa. Hizi ni pesa zako. Ushawahi guza pesa kama hii?
Sijaiguza.
Hujawahi guza.
Eh.
Sasa leo hii ni yako. Nataka leo shiki hii, naombea hii pesa ikuwe ni yako.
Amen.
Mama shtuka.
Sawa? Si ulikuwa umekuja nini?
Pesa na shamba yangu.
Sasa hii ni pesa, si ndio? Hii ni pesa yenye imebaki anakutumia. Sawa? Yenye imebaki anakutumia kwa account yako. Ushafungua account?
Sina account.
Hauna account.
Eh.
Sasa tunaweza gawa tuweke kwa line. Uko na line ngapi za Safaricom?
Moja.
Kuna moja.
Eh.
Sasa tunaweza kufungulia account, si ndio?
Eh.
Sawa, tutakufungulia account. Hii pesa naiombea ikuwe ni yako. Shika hii pesa. Kaa chini. Angalia vizuri. Hiyo ni pesa yako yote. Hesabu vizuri. Nataka ukihesabu, nasikia ukihesabu na unasema moja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na sauti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,
Naenda kuanguka. Shika vizuri mama. Mama hata hujui kuhesabu pesa. Nitakufunza utajua kuhesabu pesa, sawa?
2, 3, 4, 5, 6,
Daktari,
Yes.
7, 8.
ukiangalia hizo pesa zinakaa ngapi? 48,000. Na ndio nasema alikuwa anaenda kupiga sherehe na 48,000.
Yeah, hizi ni 48. Hizi ni 48.
Pesa 10 20 mpaka 48.
Mpaka 48. Hizi ni zako mama, si zangu.
Sherehe, pesa za mwanaume mwingine, jasho ya mtu.
Hizi ni 48.
Sherehe nadhaningi mtu anaenda na 1000 ama 2K.
Hizi sasa unajua kuna marafiki.
48,000.
Si unajua najua
Hiyo ni rent ya miaka ngapi wewe una? Ma, umeshawahi shika hizi pesa uende nini hizo zote once?
Sijaishika.
Na mtu anasema anaenda kupiga sherehe na siku moja.
hujaishika hii. Sasa hebu hii alikuwa anaenda kuharibu.
Sijaishika kama hii.
Hii alikuwa anaenda kuharibu leo hii.
Nani, daktari, hizo pesa zenye ako nazo, you are supposed to return those money before I destroy hizo pesa malize.
Yes.
Sawa?
Yes, hizo pesa.
Saa hizi unajua ameanza kujua pesa zinaenda zote. Nataka hizo pesa zote zirudi, ashindwe mwenyewe anaenda kufanya nini.
Si ndio maana nataka hiyo pesa atu.
Huyu hiyo pesa arudishe, sawa? Na ningependa hata akuwe kilema. Ndio huo ujinga zake.
Yeah,
Alafu mam, hiyo pesa utawekewa kwa nini account. Sawa?
Eh.
Ama huna account
Sina account. Labda nitawekewa kwa account ya Shorn.
ya Shorn? Au kuna account yake
Unajua details zake zote?
Alikuwa ameniachia.
Sawa.
alikuachia jana? Okay. So daktari, nataka hizo pesa zote zenye huyu ako nazo, ya atume.
Yes. Amtumie kwa account.
Sawa?
Yeah.
Hizo zenye zitabaki zingine zifungwe, Jua hizi tuma mara mbili.
Yeah.
Ako na akaunti ngapi daktari?
Shorn huyu ako na akaunti nne.
Huyu msichana. Ako na akaunti nne.
Nne.
Hizo sasa akaunti alitumia hizo pesa zote aweke kwa akaunti yenye mama amesema wako nayo.
Yeah. Ya Shorn alimfungulia.
Sawa? And then hizo nini vitu zingine tunahitaji. Huyu mwanamke anafaa atoke hapa hata bila kitu yoyote.
Yeah, anatuma.
She needs to learn the lesson.
Chukua simu.
Anachapa mother in law.
Hebu chukua simu yako. Mama, simu yako iko wapi?
Iko pale kwa bag.
Hiyo akaunti uliandika wapi?
Mm?
Hiyo akaunti ya pesa
Uliandika wapi?
Iko kwa simu.
Umeisave kwa simu.
uko nayo
Niko nayo.
Sawa.
iko wapi?
Iko pale kwa simu.
Ndio ulete.
Sawa, enda leta simu tu nini? Enda tu ulete. Hiyo ni pesa yako, usiogope. Enda ulete utupe hiyo account.
Daktari, people need to learn the lesson ndio wajue kuiba.
Yes.
Maybe uende ujue utoroke utoke Kenya uende nchi nyingine kwenye mimi sitakuja kusanitize bwana yako.
Kuchukua mali za mtu.
Lakini kama Rizy yako hapa. Ha. Hebu tuonyeshe. Na ndio hii.
Oh, hiyo ndio account.
Shika.
Mweke kwa hiyo account.
Unamwekea ama wewe unaweka hii account hapa. Na wewe una react hapa.
Ah, si anaangalia account.
Nyamazisha mdomo.
Na usinifundishe kazi. Tuko kazi.
Weka 500 direct.
Sasa mama. Imeenda. Nimekuletea jina gani?
Message. Juma mwana hiyo simu hapa. Ni ukweli.
Mam, hebu muonyeshe mama. Muonyeshe, muonyeshe. Umeona?
Mm?
Eh.
Confirmed.
Confirm.
Iko sawa.
Cooperative. Weka. Weka, weka, weka msichana.
Hujamaliza bado, hujamaliza. Hujamaliza.
Hapa hatufanyi kazi za ujinga ufala, sawa?
Sasa mama, sasa vitu zako zinarudi zote.
Eh? Unasikia wewe?
Sawa?
Niko na imani zinarudi.
Hapa hakuna ufala, inafanya nini?
Eh.
Mm.
Unaona ukishakuwa na imani hivyo ni mzuri.
Mm. Kabisa.
Eh, ukishakuwa na imani hivyo.
Iko sawa.
Haya nyingine.
Endelea, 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 hujamaliza. Endelea, niko hapa. Daktari, anafaa kuweka pesa ngapi?
Yes. Anafaa weke 2.3.
Ngapi daktari? 2.3.
Yeah.
Hiyo pesa iwekwe yote.
Weka 2.3, hiyo ni pesa yako.
2.3 million.
Sa mama, unasikia vile uko na pesa?
Eh, milioni.
2.3 million.
Hiyo utamaliza?
Eh,
Ndio hii ya Absa imeenda.
Haya, ya
Hiyo
iko sawa.
mwisho.
utamaliza mama?
Hiyo nitaimaliza, lakini si kwa sasa.
Mwisho. Unaenda enda ufungue biashara na biashara yako ambayo nilishakuombea.
Unaenda kufungua biashara gani?
Mimi boutique.
Yes.
Wafungua boutique,
Boutique.
Mm.
unajua kuuza vizuri.
Eh.
Na mzee
Ndio.
Yeye atatafuta kazi.
Umeenda zote?
daktari, utaombea mama ndio mfungue macho aweze kufanya business yake vizuri na kila kitu nini ikuwe vizuri.
Sawa, yes. Sasa nasikia kama unasema ati maneno ya mzee?
Mzee atatafutiwa kazi.
Nataka nimwombee kazi gani?
Kazi ya engineer.
Nataka kuwa engineer.
Mm.
Amesomea engineering.
Amesomea?
Amesomea.
Sawa.
Sawa, hiyo nitamwombea atapata hiyo kazi.
Sawa.